Ila tunachosema nidhamu kwenye utumishi wa umma ni ile ambayo ukafanya the right thing when nobody is watching. Ndio nidhamu tunayoizungumzia. Lakini sasa kwenye utumishi wa umma tunaona watumishi wengi nidhamu inakuwa ndogo, kujituma kunakuwa kudogo, mpaka kuwe kuna stick. Tunataka mfumo wa stick ndio tuende. Kwa nini sasa tuanze kutumia mabavu na maguvu kwa ajili ya kukusukuma? Ni lazima kila mmoja wetu ajue wajibu wake katika eneo lake la kazi, awajibike inavyotakiwa. Ni aibu, ni aibu, narudia tena, kuona rasi na mkuu yake ya mkoa na mkuu wa mkoa waje kugundua changamoto Chato, au DC na kuu yake wakati wanaangalia ukaguzi wa miradi ndio wakute changamoto. Kwani ile miradi ya serikali si inasimamiwa na mtumishi wa umma? Si kuna mtu pale yuko responsible? Kwa nini hakutekeleza wajibu wake? Na yule anayemsupervise yule, kwa nini hakutekeleza wajibu wake? Tumeona miradi mingi inaletwa kipindi hichi. Mheshimiwa Rais akitoka nje akifanya hivi, akikutana na wadau, fedha inakuja nyingi. Nyinyi ni mashahidi hapa Chato. Kuna kipindi mmejenga madarasa kama kipindi hichi. Zamani ilikuwa lazima tupitishane mabakuli. Mimi nasema kwa sababu nilikuwepo huko. Ilikuwa ikifika karibia na kupokea form 1, tunaanza kubanana nani ana mbuzi, nani ana kuku, nani ana nini, ili tuweze kumaliza maboma. Leo hii fedha imekuja nyingi, lakini inapokuja kwa wingi kwenye miradi ya ujenzi, bado kuna mtu anafikiria na yeye anapigaje hapo kidogo. Si sawa, si sawa hata kidogo. Ni jukumu letu kama watumishi kuhakikisha tunakuwa waadilifu. Ndio nidhamu yenyewe hiyo. Hapa amezungumzia TSC, mambo ya kutoroka eneo la kazi bila mwajiri, afu kesho unataka kurudi kwenye utumishi wa umma. Maanake wewe tayari ulishatuonyesha huna nidhamu kwenye kazi, hutii mamlaka. Mkurugenzi kakwambia usiende kwa sasa, wewe ukaona huu ndio wakati wa Bwana, unaondoka, afu baadaye unataka kurudi. Nidhamu. Tunatamani kuona utumishi wa umma ambao una nidhamu kubwa sana, lakini una nidhamu ya kujituma na kufanya kazi kwa